Ni mwendelezo wa kujua mengi zaidi kutoka kwa washiriki wa kanisa la Waadventista Sabato pia na wakazi wa mtaa wa Buswelu, nikiwa mtaani ili kufahamu mengi zaidi namna ninavyotazama watu walivyo katika shughuli zao. Endelea kunifuatilia na ujue mengi zaidi. Nimeweza kukutana na moja kati ya washiriki na wakazi wa Buswelu, pia naye ataeleza jina lake, anaitwa nani, na ataeleza kiundani zaidi amejiandaje pia kupokea ugeni rasmi kabisa.
Naam, karibu.
Na watazamaji wanaotutazama kwa sasa, tungependa kufahamu jina lako ni nani haswa?
Mimi naitwa Elias Petro, ni miongoni mwa washiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato Kangae. Pia ni miongoni mwa wazee wa kanisa pale. Kwa mwaka 2023, 22, 23 ni shemasi mkuu kwa sasa. Katika ujio wa kiongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni ni jambo jema, na hata hivyo tuko katika nyakati za mwisho. Kwa namna hiyo kiongozi kwa sababu anakuja hapa ana ujumbe, maana ni muda mrefu pia hajawahi kukanyaga katika mazingira yetu, lakini kama kiongozi anaamua kutembelea nchi, na imani ana ujumbe kwa wajumbe, na ana ujumbe ambao unaweza kutusogeza kutoka katika maisha haya katika nyakati hizi za mwisho tukawa karibu na Mungu kumuona. Maana tuna mambo mengi yanajitokeza. Kama kiongozi anaamua kutoka mbali kule kuja, haji hivi hivi, bali ana ujumbe.
Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji, ni wakati sahihi kabisa kwa yule ambaye anatufuatilia kupitia Afya na Raha TV. Langu jina ni Double A Masanja. Kwa urefu zaidi unaweza kuniita Andrew Amos Masanja. Kwa ujio wa rais wa ulimwengu mzima kwa kanisa la Waadventista wa Sabato ama mwenyekiti Ted Wilson, nasi pia tumeweza kupata nafasi katika pitapita za mtaani kukutana moja kati ya washiriki wa kanisa hili la Waadventista, naye pia ataeleza anasali kanisa gani na ni nani hasa jina lake na ana cheo gani hasa pia katika swala zima la uongozi kanisani. Na karibu sana, anaendelea kuwa nasi ukiselelea matangazo haya. Mama, karibu sana na shikamoo kwanza.
Marahaba, ujambo kijana wangu?
Si jambo kabisa. Tunamzungumzia Ted Wilson. Kabla tujamzungumzia Ted Wilson kiundani zaidi, na ni ugeni mkubwa ambao tunausubiri kwa hamu sana. Jina lako unaitwa nani kwanza?
Kwa majina yangu naitwa Josephina Lugembe, nasali kanisa la Waadventista wa Sabato Kangae. Pia mimi ni mkuu wa wana wa kike kanisa la Waadventista wa Sabato Kangae.
Na hongera sana kuwa ni moja kati ya viongozi kwa wana wa kike, na mimi mnafanya kazi vizuri. Kama nyie wana wa kike mmejiandaje sasa kumpokea rais ama mwenyekiti kwa ulimwengu mzima? Na bahati ya kipekee kabisa mmeipata, anakuja Tanzania na sio mikoa yote, ni Mwanza tu. Mnaopokeaje ugeni huu?
Kwa kweli sisi mkoa wetu wa Mwanza tumejiandaa kikamilifu kina mama wa mkoa wa Mwanza. Kwa kweli sisi tunafurahi sana kumuona Ted Wilson siku 8 itakapofika. Kwa kweli sisi tumejiandaa katika mkoa wetu wa Mwanza kumpokea rais wetu wa ulimwenguni kote, ili tuweze kushirikiana naye kwa kazi iliyomleta hasa hapa mkoani jijini Mwanza.
Sawa kabisa. Nyie kama wakina mama mmejiandaa vizuri, na vipi kuhusiana na wakina baba na vijana?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu, hata vijana kweli wamejipanga. Wamejipanga, vijana wetu wako vizuri, kina baba pia wamejiandaa kikamilifu kumpokea rais wetu wa ulimwenguni kote.
Na pia unawaambiaje sasa watazamaji ambao wanatutazama kwa sasa kupitia Afya na Raha TV kwa ujio huu?
Kwa kweli mimi ninawahamasisha pia ninawatia moyo kwamba tujipange tu, tarehe 8 sio mbali. Pia tukutwe tunaandaa hata sasa hivi kina mama wetu tuna sare kama hii, kitenge chetu kizuri sana kilichoandikwa Adventist Women. Hiki kitenge kwa kweli kitavaliwa na kina mama siku hiyo. Kwa kweli nawahamasisha sana, pia nawakaribisha hata wengine wanaotusikiliza katika chaneli hii ili waweze kujiandaa.
Naam, asante sana. Naamini umepata mengi kutoka kwa mama huyu, na bado ni kiongozi na pia wamejiandaa vizuri kwa bashasha kabisa, kwa namna jinsi hata anavyoonekana kwa tabasamu lake la kipekee kabisa. Naam, asante sana na endelea kuwa nasi. Naam.
Mimi naitwa mchungaji Crispo Ndaro Mkali, ni mchungaji wa mtaa wa Buswelu.
Katika jiji la Mwanza. Ni kweli kwamba tuna ugeni hivi karibuni tarehe 8 ya mwezi wa pili tutakuwa na kiongozi wa kanisa ya mimi naitwa. Na kwa hiyo tunachokifanya sisi wachungaji katika jiji la Mwanza ni kuhakikisha kwamba taarifa hizi za ugeni zinawafikia washiriki wote wa mitaa yetu katika jiji la Mwanza na hata nje ya jiji la Mwanza ili waweze kuhudhuria katika kikao au katika mkutano huo utakaofanyika pale CCM Kirumba, tukiwa pamoja na mgeni kazi wa kanisa katika ulimwengu Mchungaji Ted Wilson. Kwa hiyo kazi yetu wachungaji wa mitaa ni kuhamasisha washiriki kuona kwamba washiriki wetu wote katika mitaa yetu siku hiyo ya Jumatano mtu atakayebaki nyumbani.